Mama, sawa mimi naondoka.
Hebu toka.
Lakini nitaondokaje kirahisi wakati nampenda binti yako mama? Nampenda kweli.
Unampenda? Eti. Sasa naomba uondoke.
Mama, nataka kujua shida hasa ni nini mpaka wewe hutaki mimi nifunge ndoa? Mama, kila siku unapenda sana kunyoshewa mikono huko mitaani unakopita, eh? Kwamba mimi sijaolewa. Wewe upendi mafanikio yangu, upendi kuona furaha yangu mimi naenda kufunga ndoa mama, nikakupa heshima ndani ya nyumba.
Wewe si unajiuza wewe. Unaenda kwa mwanamke huyu, mwanamke huyu, mwanamke huyu. Leo unakuja unaniambia unanipenda. Au umependa vitu vyangu?
Ngoja tufungue Biblia tusome Zaburi 23 sura ya kwanza. Inasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Kilichonivutia sana ni show yako ya siku zile. Nilipenda nikanogewa. Sijawahi kukutana na mteja mwenye ladha kama ya kwako.
Dada, huyu ndo hali nilokuambia na nyumbani kwao ndo hapo tulipotoka.
Ah, mkwe, ujambo?
Ah, si jambo, sijui nyie mtakuwa mnaendeleaje.
Ah, si wazima. Tena bora nimekuona. Hivi unavyoniona nilikuwa nimetoka kwenu. Sema mama yako bahati mbaya sijamkuta.
Ah, mama nimempeleka kwa mjomba mara moja.
Mimi ndo anti yake Viki.
Oh. Nashukuru kufahamu.
Pia mwanangu.
Ah, asante.
Sasa nikuja kuongea na mama yako kuhusu ile swala tulikuwa tumeshaongea. Viki kesho ndo anakuja kwenu rasmi.
Sijakuelewa, yani unamaanisha Viki aje kuishi nyumbani kwa mantiki gani labda?
Jamani mwanangu. Uelewi nini tena hapa? Tushaongea na mama yako, tumekubaliana na Viki uanze kuishi na Viki kuanzia kesho. Kwa hiyo unaomba ujiandae, ndo mguu huu nije kutoa taarifa kwamba mwali anakuja kesho.
Mbona sikuelewi? Mimi hizo taarifa sina na sijui kabisa. Haya yameanza wapi? Yameanza lini?
Ah, mbona kama umechanganyikiwa? Mimi sielewi. Kwani wewe na Viki hamna maelewano au?
Auntie, Viki ni mshikaji wangu tu.
Eh? Wewe naye si ulikuwa unanisupport wewe, imekuwaje tena? Mbona sielewi jamani?
Ndio, huyu ndo mchumba wake Viki na ni wa muda mrefu.
Oh, Mary. Auntie, hii nahisi mtakuwa mnajichanganya tu kidogo. Mimi na Viki ni washikaji tu.
Wewe na Viki si mna mahusiano nyie?
Jamani, eleweni mimi na Viki sio wapenzi, yani sio wapenzi kabisa.
Subiri kwanza, usiwe na haraka. Mimi na mama yako tushakaa tukaongea. Viki mimi ni mtoto wa kakaangu kabisa, kakaangu kabisa. Kwa hiyo na mimi ananiita shangazi. Tunaelewa? Wewe inavyosemekana na Viki ni wachumba. Tukaona sio mbaya mkianza kuishi yote. Tena jamani, kinachoendelea ni nini jamani, mbona sielewi?
Inamaanisha wewe na mamangu mmekaa pamoja mkajadili kuhusu mimi na Viki?
Ndio.
Kwa hiyo unamaanisha anakuja kesho?
Na nguo kaishafungasha. Shangazi kaja, begi tushafungasha, kesho tunamleta.
Sawa, nimekuelewa auntie. Kwa sababu mama ndo kaingilia kati. Nitaongea na mama.
Kwa hiyo umekubali kwa moyo mmoja na kumpokea mwanangu kwa mikono yote miwili.
Sina budi kama mama kakubali.
Kwa hiyo umekubali.
Yeah.
Ndoa tunayo tunatamba nayo.
Wewe.
Kwa kesho basi mapema mwali tunamleta.
Asubuhi.
Haya mwanangu, mimi nashukuru, si tunaondoka. Kwa hiyo naomba ujiandae. Mwambie mama nilikuja eh.
Haya,
tutaonana kesho, sawa?
Tumaini yale yale,
Harusi tunaona tutasamba nayo.
Akiwa majeraha, nimechoka kuhesabu nyota usiku, wakati mfukoni hakuna hata ya kula kesho. Kila kona kuna ahadi zisizotimia, kila uso una tabasamu la kukopa. Tunavaa furaha mbele ya kamera, lakini gizani tunabomoka kimya kimya. Nilikupenda kwa moyo wote, nikakuamini kuliko hata nafsi yangu. Ulipogeuka mgeni ghafla, ndoto zangu nazo zikahama pamoja nawe. Na sasa najiuliza, je, upendo ulikuwa kosa?
Afadhali hali. Afadhali mwanangu nimekuwa. Ah, vipi?
Salama.
Za siku?
Namshukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Ah, hivyo hivyo tu.
Nimefurahi sana kukuona mwanangu, hapa nilikuwa natarajia kichwani.
Kweli?
Kabisa. Mama vipi anaendeleaje?
Oh, mama ni hivyo hivyo tu, hali yake haijakaa sawa.
Pole sana. Na kazi yangu nataka kunifanyia hapa, ndio nilikuwa nawaza, yani nilikuwa natafuta vijana lakini moja kwa moja nikaa nimekulenga wewe. Sasa na hii si ile hitaji lako limeshafikia. Ombi lako bali tutakubali.
Wow, unamaanisha umekubali?
Ah, we koma. Ina maana bado hujaacha tabia zako za kipumbavu?
Samani mama, samani. Samani.
Jambo acha ujinga huu bwana.
Samani.
Kuna kazi nataka nikupe nyumbani kwangu. Nakupa cash milioni 2. Ili mradi tu kafanya hiyo kazi niliyokuandalia.
Wow.
Kabisa.
Mama, upo serious?
Yaani kabisa.
Really?
Kama uko tayari tuondoke.
Basi mama, twende hata sasa hivi. Mimi nipo tayari.
Uko tayari?
Yeah.
Basi tuondoke. Tuondoke.
Na damu ya majeraha, watu wanatabasamu usoni kwangu, lakini nyuma yangu wanazika furaha.
Ali mwanangu.
Mama.
Karibu, jisikie upo nyumbani.
Asante.
Ujisikie upo nyumbani.
Asante.
Mariam.
Abema.
Jana naitwa Ali, kijana mpole, tanashati, hana makuna wala. Tangia nimejuana naye, yani ni mwanangu. Hajawahi kunikosea hata siku moja. Ali mwanangu.
Naam.
Naomba nijitambulishe. Huyu ni binti yangu. Anaitwa Mariam.
Oh. Ah, Mariam. Nashukuru kufahamu.
Mariam, ombi lako mwanangu nimelifanyia kazi. Nimekubali.
Wewe, usiniambie mama.
Hey.
Nakupenda mama.
Nakupenda pia mwanangu. Sasa nikwambie kitu. Katika hivyo vitu, ila kuna mambo madogo tu nataka nirekebishe.
Mama, yaani kila kitu mimi nimeweka sawa. Kama ni kanisa tayari lipo, afu vitu vidogo vidogo nimeshaviweka sawa vyote.
Sawa. Ali mwanangu.
Naam.
Kuhusu yale makubaliano tuliyokubaliana, hela yako nakupa kesho. Umeona kijana huyu?
Mm.
Eh?
Namuona.
Kijana mzuri, tanashati, hana makuu na watu. Sasa nimeamua mwanangu anaitaka ndoa baada ya masomo ndo nakuwa Ali. Ndoa inapita hapo bila shida na nitashangilia mamako. Ali.
Yaani mama, hebu subiri kwanza. Mama. Yaani sijakuelewa umesema nini? Maso nini?
Nilikwambia hivi, Maso amekuwa Ali. Kwani wewe unataka kuolewa mwanangu au hutaki ndoa?
Nataka kuolewa lakini
basi nisikilize Ali.
Naam.
Ile kazi niliyokuambia nje kwamba kuna kazi uje ufanye. Kazi mendo hii atakuwa mule binti yangu.
Mama,
shida yako yote itakuwa imeisha na hela yako na kukabidhi unaenda kumiliki.
Mama, samani labda nitakuwa nimeingilia kwenye familia yako, ila kiukweli mimi naipenda hela. Napenda sana hela ili nimsaidie mamangu. Na ndio maana uliona nafanya kazi zile. Ila unajua kabisa najiuza mimi. Na umeamini vipi kama mimi ndio chaguo sahihi la mwanao?
Yaani wewe ni chaguo sahihi na nilishakufanyia uchunguzi, nimekuona wewe ni mwanaume wa kuweza kukaa na mwanangu. Sio, umenielewa? Kuliko hata mchumba wake aliyekuja kumuonyesha hapa naona nani atafunga naye ndoa. Kwa hiyo mimi ndo chaguo la mwanangu, nikuchagulie. Umuoe mwanangu.
Sawa mama, ila sawa. Mama, niruhusu kusema kwamba mimi nimeoa na siwezi kuoa tena.
Umeoa wanawake wangapi?
Mama, Umeshaambiwa ameoa mama.
embo sikiliza basi. Tulia basi. Basi Muislamu, unaweza ukaoa hata wanawake wanne. Ina maana shida yako imeshaisha?
Hapana, shida yangu haijaisha.
Wewe dini yako inaruhusu. Hata kama una wanawake wawili, anawezekana akawa wanne au watatu. Dini yako inaruhusu.
Au hutaki hela?
Mama, inatosha. Ameshakwambia tayari ana mke. Yaani mimi nikaolewa mke wa nne, si mke wa pili, si mke wa tatu. Mama, usinishushie hadhi kiasi hicho mama yangu. Hata kama unamchukia yule mwanaume.
Kwani wanawake wanaokuwa wameolewa wanawake wawili watatu wanashukiwa hadhi? Sasa huyu mchumba mimi ndo nilokuchagua. Na ndo nimemuona yani katika sehemu yangu tunaendana. Na mtoto yuko vizuri, ana adabu zote.
Nimeoa mama. Samahani.
Wewe si mtoto wa kiume bwana.
Mama, sikisha kwambia ameoa. Ya nini unamng'ang'ania?
Sasa naomba unisikilize. Huyu ndo mwanaume nilokuchagulia, ndo mwanaume sahihi wa kuoa wewe. Huyo sijui Mason sijui nani, mimi nishamkataa na sitaki.
Na mimi nasemaje mama, wewe ni mama yangu na kuheshimu sana. Huyu mwanaume ni kama mdogo wangu. Nimemtoa Pampers mama, mimi namuona. Hawezi kanioa mimi, siwezi nikakubaliana na hii hali. Happy. Kiukweli swala letu la ndoa tumefikia sehemu nzuri. Ijapokuwa bado tu masuala madogo madogo hayajakamilika, lakini muda sio mrefu tutayamaliza.
Hongereni sana.
Tena natarajia harusi yangu na Mariam iwe bab kubwa.
Wow.
Au unasemaje mimi?
Ni kweli kabisa mpenzi, hujakosea.
I love you.
I love you too.
Come on.
Ngojeni kwanza niwaletee vinywaji.
Maso, huu ndo wakati mzuri sasa. Naomba nipatie ile dawa.
Sikiliza, usikosee hata kidogo.
Wow, mrembo.
Karibuni jamani, na kata ya tamu.
Asante.
Maso,
nenda kamwangalie.
Usichelewe sasa. Oh. Na usikosee hata kidogo. Kinywaji gani imeweka sumu?
Wow, Maria, no, naomba nipatie hii, itakuwa ndo baridi sana.
Eh.
Ndio. Na sitakuwa baridi sana.
Umechelewa sana mpenzi wangu.
Sijachelewa.
I love you.
I love you too.
Okay. Sasa kabla ya yote tunatakiwa tugonge cheers. Tukigonga cheers tunatakiwa tuseme maisha marefu wote kwa pamoja, sio? Haya, tugonge cheers. Cheers. Maisha marefu. Niambie. Kunywa.
Nakunywa.
Tamu eh? Si useme basi tamu.
Tamu sana.
Oh.
Mariam nini?
So, tumbo ndio inaniuma sana.
Kuna shida gani kwani? Kuna shida gani?
Abi, tumbo. Tumbo.
Ano? Dada, mpango wetu umeshakamilika tayari.